Visa vilivyothibitishwa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika nchi 55 za Afrika hadi kufikia Jumatatu tarehe 4 Oktoba vimepindukia watu milioni 8 na laki 3. Kwa mujibu wa taarifa ya Kituo cha Kuzuia na Kudhibiti Magonjwa cha Afrika, AfricaCdc, bara la Afrika kufikia sasa limerekodi jumla ya visa milioni 8,339,857 vya ugonjwa huo hatari wa kuambukiza. Aidha, ripoti hiyo ya CDC imebaini kwamba bara la Afrika lenye jumla ya watu bilioni 1.3 pia limesajili jumla ya vifo 212,322 kufikia sasa. Taarifa hiyo hali kadhalika imesema hadi sasa waliopona baada ya kuambukizwa COVID-19 Afrika ni milioni 7,681,075, katika hali ambayo ni chini ya asilimia 3 tu ya watu wa bara hili waliopata chanjo kamili ya maradhi hayo. Afrika Kusini inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya waathirika na wahanga wa korona barani Afrika, pamoja na nchi za Morocco, Tunisia, Misri, Ethiopia na Libya. Hadi kufikia sasa, takwimu zinaonyesha kuwa watu milioni 234.8 wameshathibitishwa kupata ugonjwa wa korona kote ulimwenguni, ambapo miongoni mwao milioni 4.8 wameshafariki na zaidi ya milioni 200 wameshapona na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Idadi ya Wamarekani waliouawa kwa virusi hivyo imepindukia 700,000. Katika kipindi cha miezi mitatu nusu iliyopita pekee, zaidi ya Wamarekani 100,000 wameaga dunia kutokana na COVID-19 licha ya kiwango kikubwa cha chanjo kilichotolewa nchini humo. Taifa hilo ndilo limeathirika zaidi duniani kwa maambukizi ya ugonjwa huo hatari. Hatimaye barani Ulaya, vyama vinavyotazamia kugawana madaraka katika serikali ijayo ya Ujerumani vinahitimisha awamu ya kwanza ya mikutano yao inayolenga kuangazia nafasi za kila kimoja na kutambua nani atajaribu kuunda serikali ya mseto. Ujumbe kutoka muungano wa kihafidhina CDU CSU wake Chancellor Angela Merkel unakutana Jumanne tarehe 5 Oktoba na chama cha walinzi wa mazingira Die Grünen. Matumaini pekee ya muungano huo kuendelea kuongoza serikali baada ya mgombea wake wa uchansela Armin Laschet kushindwa vibaya katika uchaguzi wa mwezi uliopita ni kuungana na walinzi wa mazingira na waliberali wa FDP. Tayari vyama hivyo viwili vimeshafanya mazungumzo na SPD cha naibu chansela Olaf Scholz ambaye aliongoza uchaguzi huo kwa ushindi finyu. Tofauti za kiitikadi kati ya Die Grünen inayoelemea siasa za kushoto na hivyo kuwa karibu na SPD na FDP inayoelemea siasa za kihafidhina na hivyo kuwa karibu na CDU CSU zinahofiwa kurejesha tena mkwamo wa mwaka 2017 ambapo ilibidi kuundwa serikali ya mseto wa vyama vikubwa vya CDU CSU na SPD. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.